Shuka tu, anashuka sasa. Unajua wazee wenye hekima wakamfuata wakamshika mkono namna hii. Akatulia. Anaangalia. Watu wametulia. Walikuwa wanamsikiza yeye. Ibada imeisha. Akaja mchungaji. Sasa mchungaji bwana, twende nyumbani bwana.
Amen.
Nikamwambia twende nyumbani. Yule kijana alikuwa ni kidogo tunakaribiana umri. Akanifuata tukaenda nyumbani kwake pale. Asubuhi baada ya ibada kuisha. Jirani kuna mama mmoja anapika uji wa mchele pale. Akaenda akaenda vikombe viwili vya uji wa nini? Wa mchele tukakaa pale mchungaji sasa. Ngoja nikueleze kilichonitokea jana kwenye ibada leo. Nikaambiwa tunakunywa uji wa mchele vikombe vile vikubwa vile nusu kilo vile. Umeona? Uji wa mchele, kunywa uji wa mchele jamaa anafurahia, lakini mimi sasa sina shida. Kwa sababu najua kabisa ile furaha yake imepitiliza. Umeona? Anataka kufanya kitu fulani lakini hana jinsi. Yaani furaha yake imepitiliza. Mimi nikamwambia hamna shida, nikamunga mkono tukamaliza uji wa mchele, nikamwambia nenda zangu nyumbani. Anakaa hapo kwa Njeka Mtanguni. Lakini sasa hizi askari magereza, afili force yuko Mwanza. Roho Mtakatifu. Basi hautaiona ibada mbaya. Hautaiona ibada mbaya. Ndio wakati mwingine sifa zikianza tu, wewe umeshaanza kulia mbele za Bwana. Tayari Roho ameshuka hapa. Hapa ni nyumba ya Bwana, Roho Mtakatifu akauki. Nyie mkija mnamkuta ndani hapa. Hakuna siku moja ambaye mtu amekuja kabla Roho Mtakatifu. Anakuwa ameingia malaika wa Bwana tayari hapa. Anaangalia mioyo iliyo tayari, anaangalia wamama walio tayari, anaangalia vijana walio tayari, anaangalia wazee walio tayari kujazwa, walio tayari kuomba, walio tayari kupokea miujiza wao. Hao ndio wataanza kwanza kuzipokea nguvu za Mungu. Ndio ilivyo. Hakuna ambaye anamtangulia Roho Mtakatifu. Sote tukija hapa ameshaingia tayari Roho Mtakatifu. Kama ubujiki ni wewe mwenzangu. Mchana anapita deshi cha. Yaani mchana hali ya kusubiri usiku ili kwamba kesho msukume kesho asubuhi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hakikisha isipite deshi kwenye nyumba ya Bwana. Kila siku furahia ibada tu. Utashangaa unaondoka na baraka kila siku. Umekuja na majonzi, unaondoka na furaha. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mchungaji, namalizia. Utasoma nyumbani. Mwanzo 25. Utasoma nyumbani. Mwanzo 25. Au nifanye hivi. Ngoja niseme. Mwanzo 25 mstari wa kwanza. Msomaji.